Huu ni mwaka wa 2022. Naitwa Kelvin Nyorobi. Kubwa zaidi na kusihi subscribe hapo chini ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata notification na kupata kila ambacho tunakipakia hapa. Hii ni MwanaHALISI TV, na kadri siku zinavyozidi kuyoyoma ndivyo ambavyo tunaendelea kukuletea exclusive matata kweli kweli. Na kwa mwaka huu tunaanza sana na waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wamejikita kumwimbia Kristo ili tu neema yake Kristo iweze kuenea ulimwenguni kote, na kwa kubwa zaidi wameamua kujitoa kikamilifu. Leo ninaye dada mmoja anaitwa Betina Raphael ambaye ameibuka na kibao chake matata kweli kweli na kiko katika mtandao wa YouTube,
Amenitengeneza. Amenitengeneza.
na wimbo wake umeanza kwenda vizuri sana sana. Habari yako Betina?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Naam, hivi sasa tunaona watu mbalimbali hasa waimbaji wa nyimbo za Injili, akina dada pamoja na akina kaka ambao ndio wanachipuka sana hasa kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili tofauti na watu wa zamani. Nini ambacho kimewainua sana hivi sasa?
Mimi ninavyoona, nimeona kwamba ni wakati wa kumtumikia Mungu. Dunia imeharibika saizi. Kwa watu wengi wameona bora kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji kupitia karama zao Mungu alizowapa.
Tukija upande wako wewe, nini kitu gani ambacho kimekusukuma sana mpaka ukaamua sasa hivi sasa ngoja nijikite hasa kuanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, na mojawapo ikiwa ni kwenda studio kurekodi audio, lakini pia baada ya hapo ukaamua kufanya jitihada za kurekodi video?
Kilichonifanya nianze kuimba kwa sababu nimeshajua kwamba nina kitu, nina karama, na Yesu baada ya kunitengeneza, baada ya kujua kwamba mimi kumbe nina karama ya uimbaji, nikaona bora nimtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji.
Kuna support yoyote ambayo pengine unaipata, na support hiyo ni ipi?
Support ninayoipata naipata kutoka kwa mume wangu ambaye ananisupport mpaka nimetoa audio na video. Ni mume wangu ananisupport. Okay.
Sawa. Naona umeimba wimbo unaoitwa Amenitengeneza. Unaweza ukatupa feedback kidogo ya background ya kitu gani ambacho kimekupelekea mpaka ukaimba wimbo Amenitengeneza? Nini kilikuwepo nyuma ya pazia?
Kilichokuwepo nyuma ya pazia ni kweli Yesu amenitengeneza tofauti nilivyokuwa mwanzo. Unajua katika ukuaji tunapitia mambo mengi. Yesu akanitoa huko, kumbe nikajua kwamba nilikokuwa na huko ni tofauti. Kwa hiyo nikajua kwamba kumbe Yesu amenitengeneza kama unavyoniona.
Okay. Ni mambo gani pengine magumu ambayo umeyapitia kwenye maisha?
Kwenye maisha sijapitia mambo magumu sana kwa sababu nimezaliwa katika familia ambayo inamjua Mungu. Nimezaliwa na wazazi ambao wanamjua Mungu, hivyo sijapitia mambo magumu sana, lakini unajua katika harakati za ukuaji tunakuwa na mambo mengi hivyo. Unakuwa na wokovu wa baba na mama. Ule wokovu wa baba na mama huwezi ukasema nimeokoka ukiwa na wokovu wa baba na mama. Kwa mimi baada ya kuwa na wokovu wa baba na mama, baadaye nikaona kwamba bado kuna kuwa sina ile hofu ya Mungu ile. Nikaona bora niamue mimi kama mimi. Baada ya kuamua Yesu akanitengeneza, nipo hivi nilivyo.
Okay. Plana zako za mwaka 2022 ni zipi hasa katika tasnia ya uimbaji?
Plani zangu, ninachomwomba Mungu kwamba nilikuwa na mpango wa kutoa album 2021, lakini plani yangu 2022 kwamba hata kama sitafikia kutoa album, lakini nitoe hapa, yani angalau, yani nifike hata nusu.
Okay. Kuanza kwako kuimba, unaona umechelewa au umewahi?
Mimi siwezi kusema kwamba nimechelewa kwa sababu wakati sahihi wa Mungu ndo wakati. Huwezi ukaforce matokeo yake yaishia njiani. Lakini ukiona Mungu, yani hilo msukumo ule wa Roho Mtakatifu anakuambia fanya hivi, tumika kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi sijuti kwamba nimechelewa, hapana. Na ndo wakati sahihi.
Okay. Ni mwimbaji gani wa gospel hapa nchini ambaye anakuvutia kiasi kwamba hata wewe ukaona hapana naweza?
Yani waimbaji ni wengi, Yaani ni wengi nawapenda, ni wengi sana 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 nikisikiliza uimbaji wao. Kwanza nikianza na mwenye sauti nene kama mimi, Bahati Bukuku, nampenda sana. Napenda wote akina Ambwene, wakina Masa, wengi navutiwa na uimbaji wao. Yaani ni wengi, kina Rose Muhando.
Okay, naona ni kwamba waimbaji wengi ambao umewataja wanaokuvutia wengi wao sana ni Wanyakyusa, tofauti na Upendo Nkone ambaye pengine umemzungumza, yeye ni mtu wa kutoka Kigoma. Kuna siri ipi? Kwa sababu waimbaji wengi sana ambao ni solo artist wanatoka Mbeya, ambako na wewe pia ni mzaliwa wa Mbeya.
Yaani kitu ambacho Mbeya tumebarikiwa, yani kwa masuala ya dini. Maana Mbeya, yani makanisa yanaongoza kuliko nyumba za watu. Yani tumezaliwa hivyo, tumekulia hivyo kwenye dini. Kule dini sana. Kwa lazima vipaji vitoke huko. Kwa sababu kule ni watu ambao yani Mungu, makanisa ni mengi kwa kweli. Makanisa ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi sana Mbeya.
Okay. Baba yako wa kiroho ni nani?
Kwa Dar es Salaam babangu wa kiroho ni Mnisi.
Mnisi.
Mnisi. Kwa Mbeya babangu wa kiroho Mchungaji Mwakafuila.
Okay. Na wakati unataka kuanza huduma ya uimbaji, ulijaribu kutafuta ushauri wao na wakakwambia pengine namna gani unatakiwa kumtumikia Mungu katika uimbaji?
Wakati nimesikia huo wito wa kutumika kwa njia ya uimbaji, nilienda kwa babangu wa kiroho Mnisi, nilimfuata ofisini, nikamueleza, tukaongea, kuna mambo akanishauri mambo mengi sana kuhusu swala la huduma. Kwa sababu saizi ukishatangaza kwamba mimi ni mwimbaji, shetani hatakuacha. Majaribu ni mengi, yani kama ulikuwa unajaribiwa kipindi kile, yanazidi zaidi ya hayo. Tuta changamoto kwenye ndoa, katika familia. Lakini nilichoambiwa kwamba nizidi kunyenyekea, nizidi kumuomba Mungu. Mungu ndiye anayefanya njia pasipokuwa na njia.
Okay. Waliokutangulia kwenye game tunaona hivi sasa namna wanavyoenenda, ni kitu gani ambacho kinakuudhi sana pengine kinachofanywa na watu ambao ni waimbaji wa gospel na hivi sasa na wewe hukipendi kabisa?
Yani kitu ambacho kipo, yani mimi kiukweli niseme hivi kwamba, yani watu waelewe kwamba hivi iko hivi. Unajua unapokuwa umetangaza kwamba mimi ni mwimbaji, yani mambo yanakuwa mengi sana. Yani mambo yanakuwa mengi kuliko ilivyokuwa kawaida. Unajua hizi kamera mtu anapokutazama, anapokuangalia, kwa yani kukujaji inakuwa hivyo. Lakini shetani huwa awindi wale ambao ni wake, anawinda ambao ni watumishi wa Mungu. Kikubwa wazidi kutuombea. Wazidi kutuombea. Siwezi nikasema kwamba eti fulani yuko hivi anaenenda vibaya, fulani tuko vitani. Tuko vitani, kuimba tu haitoshi, bado tuko vitani, tunamhitaji Mungu sana. Kwa hata mtu nikimwona mtu anafanya vitu ambavyo sivyo, ni kuzidi kumuombea, kwa sababu najua ni shetani ambaye anamtumikisha.
Okay. Na pengine kuna ushauri gani ambao pengine ungeamua kuutoa kwa ajili ya waimbaji ambao wanachipukia kama wewe?
Ushauri ambao naweza kutoa ni kwamba tuzidi kunyenyekea chini ya Mungu, tusitangulize sana maslahi. Tukumbuke kwamba kuimba ni kumtumikia Mungu, ni karama Mungu aliyotupa. Kwa na washauri waimbaji wenzangu, kikubwa ni maombi, kuomba. Kuimba sio pambio kwamba hivi umeshaimba tu watu wanione basi, hapana. Kufunga, kuomba, tupende kusikiliza neno. Sio mtu umepata muda ule wa kuwepo au umealikwa sehemu, unaimba tu, ukishaimba wewe unaondoka. Unakuwa yani unaondoka. Maana yake unasema mimi naimba tu. Tu ni watu wa kusikiliza neno, kuwa mtu wa kutulia ibadani ili Mungu azidi kukutumia vile mpendezavyo yeye.
Wadada wazuri na warembo kama wewe ambao ni waimbaji wa nyimbo za Injili, kwa asilimia kubwa huwa wana malalamiko ya kupata changamoto hasa wanapofika studio, kwamba ile kutakwa hasa kimahusiano na nini. Hii wewe changamoto imekukuta, na kama imekukuta ni kwa namna gani?
Kwa mimi hiyo changamoto bado sijaijua vizuri, japokuwa nasikia kwamba kuna dada wanatakwa hivyo. Kwa mimi bado sijakutana nayo, kwa hiyo siwezi nikaiongelea sana. Unajua kitu kama hujakutana nacho inakuwa ni ngumu sana kukieleza, lakini kisha kutana nacho inakuwa ni rahisi kukielezea. Na namuomba Mungu nisikutane na vitu kama hivyo, kwa sababu ni majaribu pia hayo.
Okay.
Kwa Mungu namuomba Mungu kwamba Mungu ataka nimeenda studio, mtu alikuwa na nia mbaya, Mungu amfunge mdomo.
Na anafungwa kabisa mdomo.
Anafungwa kabisa.
Sawa sawa. Mpaka hivi sasa una nyimbo ngapi ambazo umeshazitengeneza na ziko tayari kuachiwa?
Mpaka saizi nina nyimbo mbili, lakini wimbo wa kwanza ambao nimeachia kabisa Amenitengeneza Yesu upo YouTube. Majina Betina Raphael, nimeachia audio na video. Wimbo wa pili bado sijaachia, lakini soon nitaachia. Mungu akitupa uzima.
Okay. Aliyetengeneza ya mwanzo ndiye aliyetengeneza ya pili.
Aliyetengeneza ya mwanzo JB ndo aliyetengeneza tena ya pili.
Okay. Bila shaka mtazamaji anatamani kusikia kwamba kweli huyu ndiyo anaitwa Betina Raphael na ameimba wimbo Amenitengeneza. Tupe verse kidogo.
Amenitengeneza, amenitengeneza, amenitengeneza huyu Yesu we, amenitengeneza. Barikiwe.
Hongera sana na unaimba vizuri, na kikubwa tu ni kwamba tumuombe Mungu ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Chochote ambacho pengine unatamani kumwambia mtazamaji hasa kwa kumalizia, lakini pia usisahau ni namna gani wanaweza wakakupata, na hata kama ni mawasiliano uko tayari kuyaweka hadharani, unaweza ukawaambia hivi sasa.
Ndugu watazamaji, mimi Betina Raphael bado ni msanii ambaye nachipukia, nahitaji support yenu. Nyimbo zangu na akaunti ya YouTube ambayo nimeachia wimbo Amenitengeneza Yesu, natumia majina Betina Raphael. Instagram natumia Betina Raphael 11. Facebook natumia Betina Raphael. Nahitaji support yenu. Kwa mawasiliano napatikana kwa namba ya Voda 07 56 25 9733. Kwa namba ya Airtel 06 88 56 09 98. Nahitaji support yenu sana. Napokea mawazo, napokea ushauri, vile vile napokea mchango wowote jamani. Yaani kunisapoti kwa ajili ya kazi yangu. Mtu akitaka kunisapoti hata umeneja, napokea jamani, nitashukuru sana. Nahitaji support yenu sana. Mungu awabariki.
Hakuna anayekusimamia?
Kwa sasa hivi kazi yangu niseme kwamba tunashirikiana na mume wangu. Japokuwa mume wangu masuala ya kazi hivi hivi yuko busy busy, lakini kitu chochote yani niseme kama najisimamia mimi, japokuwa mume wangu yeye ndo anagharamia. Ila nahitaji support sana kwa sababu huwezi wewe mwenyewe ukasema niende hivi, nifanye hivi, lakini ukiwa na watu ambao watakusaidia, kitokea jambo, kitokea tamasha nakwambia njoo huku, kitokea wapi, interview huku, naenda sehemu huku, hivyo yani inakuwa ni rahisi sana.
Okay. Nikushukuru sana.
Asante.
Karibu tena MwanaHALISI TV.
Asante sana, tutakaribia.
Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, sisi tumefika mwisho kwa siku hii ya leo tukiwa na mahojiano na Betina Raphael ambaye ameimba Amenitengeneza, na bila shaka umeweza kumsikiliza vizuri sana sana sana. Kikubwa, jaribu kupita kwenye mitandao yake ya kijamii ili uweze kuona ni namna gani unaweza ukamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Kafungua mlango wa umeneja. Kama unadhani kwamba una uwezo wa kufanya hiyo, basi ni vizuri ukamtafuta kwa namba ambayo amekutajia, then mkakaa chini mkaweka makubaliano vizuri na mambo yakaenda sawa sawa. Nikusihi subscribe hapo chini ili uwe mtu wa kwanza kupata notification na kila tunachokipakia hapa.
Basi wewe utakuwa ni mtu wa kwanza. Namba za kufanya mawasiliano na sisi zipo kwenye description hapo chini, chukua alafu tupigie. Nikutakia wakati mwema, naitwa Kelvin.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.